Kwenye maandamano ambayo ilifanyika pale Madagascar, kuna watu ambao waliweza kuumizwa sana, wengine wakapoteza uhai, na unapata siku ya leo kumekuwa na memorial ya watu ambao waliweza kufariki, manake walikuwa wanatetea haki zao pale Madagascar, na walikuwa hawakubaliani na president wa Madagascar Rajoelina. Na unapata sasa hivi siku ya leo imekuwa ni memorial ya kuwakumbuka hao watu, kuwapa flowers zao ambao waliweza kufariki siku ya maandamano ambayo ni siku ilikuwa ya Saturday, na pia watu ambao wenye walifariki kuanzia September. Lakini maandamano ambayo ilifanyika pale capital city ya Madagascar ambayo inajulikana kama Antananarivo ilikuwa ni maandamano ambayo haijawahi kutokea kwenye nchi ama kwenye hizo maandamano zingine zilikuwa, ilikuwa ni maandamano fulani ya kinyama. Na sasa hivi wanajeshi wameweza kusema wamechukua control which Rajoelina ameona ni kama wako kinyume ya sheria, lakini wananchi wamechukua control na wameambia wananchi wa pale Madagascar wamechukua control kiasi. Na unapata sababu ambazo zilikuwa zina trigger ile maandamano ndio iweze kuanzia ilikuwa ni frequent water and power outages in the city and home of profile people. So ilikuwa hizo ndio keti ya vitu zilikuwa zinasababisha unapata maji hakuna, stima unapata haipatikani, na hiyo ndio ikatrigger kwenye zile main city kama Antananarivo, unapata lazima watu wangeanza kucomplain. So wakati complain zilianza, alafu maandamano ikaanza kukua. Though President Rajoelina aliweza kusimama na kuweza kuelezea na akataka pia wananchi waweze kusikilizana, lakini wananchi after that wameweza kukua na hasira zaidi zaidi na wakakataa kukua wanakubaliana na yeye na kuendeleza maandamano. Na wanajeshi waliweza kukaa kando na wakaamua wao wengine watakuwa upande wananchi, na wakaweza kusema hawataweza kulipwa na mtu yoyote waue watu wao. Manake walisema watu wa Madagascar ni madugu zao, ni mabrother zao, hakuna kitu ama mtu yoyote anaweza walipa pesa fulani ama kiwango fulani ndio waweze kupiga watu marisasi ndio waendelee kuongoza. Na hiyo ndio keti ya sababu ambayo ilisababisha wanajeshi wakaweza kusupport wale wananchi wa Madagascar ama watu wao wa pale Madagascar. Na kama tunavyo kuambia sasa, ama habari ambazo zinatokea sasa hivi, wameweza kusema army imeclaim na ikagrab power, na unapata unit fulani ya army imeshachukua control pale Madagascar. Na Rajoelina ambaye ni president wa Madagascar pia alikuwa ametoa statement on Sunday na akasema kuna watu wanajaribu kuchukua illegally na kuingia kuchukua, wakitaka kuchukua nchi pale kwenye hiyo island ya Indian Ocean Island State. Na unapata wanajeshi waliweza kukuwa na movement ambayo ni hatari na wakuweka join protesters ambao wana demonstrate na wanakuwa wakitetea haki zao ya uongozi mbovu pale Madagascar. Na unapata hizo ndio vitu zimekuwa. Na watu ambao wamejeruhiwa, tulikuwa tumepata watu ambao wamefariki siku ya jana ilikuwa ni watu kama 22 na watu 100 ambao walikuwa wamejeruhiwa vibaya sana. So hizo ni kati ya vitu na footages ambazo tunaziona hapa. Kuna za protest ambao maandamano ilikuwa ya siku ya jana, na pia kuna footage ambayo ni ya memorial. Wanafanya memorial kwa watu ambao waliweza kufariki wakati wa maandamano. Wengine walipigwa marisasi, wengine waliumizwa, wengine walianguka, wengine walipigwa na tear gas. Unapata kati ya wale watu wote kumekuwa na hii memorial, na unaona memorial yenyewe unapata wanajeshi wamechukua control. Sasa Hizo ni kati ya vitu ziko pale Madagascar, na tunazidi kuwajulisha vitu zote ambazo zinazidi kuingia, ambazo zina happen pale Madagascar, na tukipata mambo zaidi tunakuja hapa tunawajulisha, tunawaambia mambo iko hivi na hivi pale Madagascar. Though pia sisi
Dia vita ny kabarinay, mody zahay. Tsisy mpandroba, amin'ny 5 zahay mody, fa zay lanina lera eto a, de raha ohatra fa averiko ihany hoe raha ohatra ka tsy mahatapaka ianao a, mangataka mon général praiminisitra izahay vao notendrena mba hiresaka aminay eto.
Trano a. Mbola misy mahita elakelan-trano ihany ao ambadika ao.
Zay zany efa vita ny fampiresahana teo, efa mifampiresaka zareo teo, efa vita ny fampiresahana, mbola teo ihany zareo. Tonga any ny herisetra nataon-jareo tamin'ny mpitandro filaminana, dia tsy maintsy nanao an'iny zany ny mpitandro filaminana.
Fa rehefa teny malagasy izay menaka vahoaka nitarika azy anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao.
pia sisi kama Black Mind Production tuna hope Madagascar itakuwa na amani, na watakuwa watapata haki zao ambazo wanazitaka, na pia tunawaombea kusikue na vita, kusikue na mambo ama watu kukua wanakufa juu ya uongozi ama utawala mbovu uzidi kuendelea pale Madagascar. So tunawaombea wote ambao wameweza kupoteza familia zao pale Madagascar, Antananarivo City Hall, na tunaombea ndio waweze kukua wote wako sawa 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 kabisa. Naitwa Presenter Nillan, I'm Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.